Yes, yo. E bwana, kama wewe ni mwanafamilia wa Jodas TV, nakupa shukrani zangu za nguvu sana zifike kwako, lakini kama wewe bado huja subscribe channel yetu ya Jodas TV, cha kufanya ni kitu kidogo tu, ni wewe kubonyeza alama nyekundu hii ya kengele ambayo ipo chini ya video hii hapa, mara tu au kabla ya kutazama video hii hapa au mara baada ya kuingia katika channel yetu ya Jodas TV, ili uwe mmoja kati ya subscriber wetu na mwanafamilia pia wa Jodas TV. Mimi naitwa Ino Easy, karibu tena Jodas TV kwa ajili ya kupeana zile infos na habari mbalimbali ambazo zimeweza kuchukua nafasi kubwa zaidi katika mitandao ya kijamii au sio, na sehemu mbalimbali. Yes, e bwana, baada ya Watanzania wengi kusubiri siku za maombolezo hizi 21 ziishe mara baada ya kumpoteza rais wetu wa awamu ya tano, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mambo mengi sana yaliweza kusimama na ishu nyingi sana ziliweza kusimama kwa ajili ya kuheshimu na kupisha siku hizi ambazo ziliweza kutangazwa na rais wa sasa wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan, baada ya kutangazia taifa kuwa kutakuwa na siku hizo 21 kwa ajili ya maombolezo ya kumuomboleza kipenzi chetu hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Sasa mishe nyingi sana ziliweza kusimama na kazi mbalimbali ziliweza kusimama kwa ajili ya ishu hiyo hapo. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinasubiriwa kwa hamu ni nguli wa muziki wa hip hop Tanzania Professor Jay, Professor Jize, au sio? Sasa mara baada ya kukaa bungeni kwa miaka mitano, aliyekuwa mbunge wa Mikumi Professor Jay sasa ameamua kuingia rasmi kwenye game, moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wako hit sana tangia miaka hiyo ya nyuma mpaka sasa. Hapa katikati alikuwa mbunge, lakini hiyo haikumfanya yeye kuacha kupiga mishe zake za muziki. Sasa mara baada ya kutokuwepo tena mjengoni kwa miaka mitano hii mingine, Professor Jay ameamua kukubali ushauri wa wadau mbalimbali na mashabiki wake kumtaka sasa arudi rasmi kwenye game ya muziki wa hip hop Tanzania. Sasa ameweza kuposti kwenye Instagram yake na kutuaminisha kwamba kuna jambo ambalo anahitaji ama atalifanya inapofika tarehe 8 April mwaka huu hapa, na ameweza kututisha kwa ajili ya kuisubiri siku hiyo ya tarehe 8 April mwaka huu hapa kwamba ana jambo lake. Sasa hatujui ni nini, lakini itakuwa ni video au audio hatujajua bado, lakini dhahiri wa shahiri kwamba Professor Jay au sio Professor Jiz tarehe hiyo tarehe 8 Aprili atakuwa na release kitu chake ama atakuwa na release jambo lake. Hatujajua kama itakuwa ni audio pamoja na audio kwa pamoja kama ilivyokuwa ni mwendelezo au mtindo wa wasanii wengi Bongo sasa hivi kuweza kuachia video na audio kwa pamoja, lakini ameweza kupost kwenye Instagram yake na ameonekana yupo ulingoni. Ameshare clip fupi ya video ambayo inamuonesha yuko ulingoni kama anasubiria pambano fulani hivi, na amesema kwamba tusubiri tuone tarehe 8 April kitatokea nini. Hiyo ni moja kati ya taarifa ambazo pia zimeweza kusubiriwa ama taarifa zinazoweza kusubiriwa na wadau wengi mbalimbali na mashabiki wa muziki, hususan wale ambao wanamkubali Professor Jay, au sio? Yeah.